Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwanza karibuni Serena Hotel, karibuni katika tuzo za tamthilia Tanzania. Mbele yenu tupo wazungumzaji ambao kila mtu anawakilisha taasisi. Mimi naitwa Elia David Mjata, ni mkurugenzi mtendaji wa tuzo za tamthilia Tanzania. Kulia kwangu yupo Bope, yeye ni amekuja kumwakilisha katibu mtendaji wa bodi ya filamu Tanzania. Lakini pembeni kule yupo Bi Fatma Kimaro, General Secretary, amana ni katibu wa tuzo za tamthilia Tanzania. Lakini niko na ndugu Shabani, meneja mauzo na masoko wa Serena Hotel. Lakini niko na Dr. Mariam Vuai kutoka Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, Ushirikiano wa Kimataifa ya Afrika Mashariki, Idara ya Diplomasia ya Uchumi. Kwa hiyo hapa mbele yangu nafikiri nimeshawatambulisha. Sasa tuzungumze ambacho kimetuleta. Kama ambavyo tunasema hizi ni tuzo za tamthilia Tanzania na hizi ni tuzo ambazo tumezianzisha kwa ajili ya kutambua mchango wa sekta ya tamthilia nchini. Kwa sababu kama mnavyojua kumekuwa na tuzo nyingi mbalimbali. Kuna tuzo za filamu ambazo zinaandaliwa na Bodi ya Filamu Tanzania. Kuna tuzo za muziki zinazoandaliwa na Baraza la Sanaa. Lakini kwenye hizo tuzo na zingine mbalimbali, eneo la tamthilia halijawahi kupewa kipaumbele au kwa ukubwa ambao ulikuwa unatakiwa. Sisi wote ni mashahidi kwamba sasa hivi kwa kipindi kirefu pia TV nyingi nchini Tanzania zimekuwa zikionyesha tamthilia kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu kwa nyakati tofauti tofauti. Sasa tuliona ni eneo ambalo sasa limeweza kuingiza wadau wengi kushiriki kwenye sekta hiyo, kwa maana ya vijana, wazee na watu wa rika mbalimbali na wadau mbalimbali wa maendeleo. Sasa eneo likiwa linaingiza watu wengi namna hiyo, ni wakati sasa wa kuwatambua mchango wao na kuona ni jinsi gani tunaweza kuwathamini kama nchi. Sasa labda nirudi kwenye andiko ambalo tulikuwa tumeliandaa kwamba hizi ni tuzo ambazo tumezianzisha kwa ajili ya kutambua kama nilivyosema, na kama ambavyo tumeona sasa ni wakati wa wadau kurudi kuja kwenye jukwaa la pamoja, ambapo tumewaandalia jukwaa hilo kwa ajili ya kutambua vipaji mbalimbali. Unaona katika sekta ya filamu ya tamthilia ni dhahiri shahiri kwamba tumeona ikipata msisimko mkubwa. Kuna tamthilia ambazo sasa hivi zinatoka nje ya nchi pia zinabadilishwa katika lugha ya Kiswahili na wananchi wa Tanzania kwa kweli wanaangalia na wanazipenda sana. Katika tuzo hizi, hizo tamthilia na zenyewe tutazijumuisha. Na ndio maana tukasema tuwashirikiane na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa sababu ili kufanya kazi au kuwasiliana na mdau wa nje ya nchi ni muhimu kushirikiana na wizara. Na kwa kweli wizara imetupokea kwa mikono miwili, wametupa ushirikiano mkubwa sana. Hatukutegemea kupata ushirikiano mkubwa kama ambavyo wametupa wizara hii, kwa sababu sio wizara ya sanaa, sio wizara ya utamaduni, lakini sisi watu wa sanaa tumekwenda na wametuelewa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, katika hizi tuzo zitajumuisha wasanii mbalimbali ambao pia tamthilia zao zinabadilishwa kwa lugha ya Kiswahili hapa nchini. Kwa hiyo kuna wengine watakuja kutoka kwenye hizo nchi kuja Tanzania wakati huu tunapoendelea kufanya mchakato mpaka kwenye tuzo zenyewe. Lakini pia tunachotaka sisi kutangaza Kiswahili chetu.
Sababu kama mnavyoelewa sasa hivi Kiswahili imekuwa ni lugha kubwa sana ambayo inaendelea kukua duniani. Kwa hiyo tuliona pia kupitia hizi tuzo tuweke hiyo jambo ambalo litaweza kufanya Kiswahili sasa kiende kukua zaidi. Lakini kingine ambacho tunakitarajia kwamba tuzipe thamani tuzo na thamani ya wanaoshiriki katika kuandaa kazi hizi. Kwa nini? Kama mnavyoelewa wenyewe, Mheshimiwa Rais alisema na ametekeleza kwamba ataenda na wasanii wa tamthilia nje. Ameshaanza kufanya hivyo alivyokuwa ameenda Korea. Sasa sisi tunaendelea pale Mheshimiwa Rais anavyoendelea na shughuli zake, kwamba tunamuunga mkono kwa kuhakikisha wale washindi ambao watakuwa wamepatikana kwenye hizi tuzo ambazo tunataka kuendelea tunazizungumza leo, ina maana watapata nafasi ya kwenda kwenye nchi mbalimbali ambazo zinatoa tamthilia kule kuleta nchini kwa kubadilishwa kwa lugha ya Kiswahili. Maana yake ni nini? Ni kwamba tunataka kuwa na exchange program, yani program utaratibu wa kubadilishana uzoefu wa kudumu kati ya taasisi au wasanii wa nchini Tanzania na kwenye wasanii wa hizo nchi. Maana yake tunataka watu wanaopata nafasi ya kushinda, yani mtu atakayeshinda kwenye hizi tuzo ajue kabisa anakuwa na uhakika wa kwenda kwenye nchi hizo akajifunze, ili mwakani aboreshe kazi, kwa sababu bila kuboresha kazi hatuwezi kufanya vizuri kwenye tamthilia zetu. Maana yake tunategemea, kwa sababu Kiswahili kitakuwa kimekuwa, basi kazi za ubora wa tamthilia nchini basi ziende zikaonyeshe kwenye hizo nchi. Maana yake sio sisi tu tupokee kazi tubadilishe kwenye lugha ya Kiswahili, tuangalie na sisi tutengeneze kwa Kiswahili kwenye ubora wa kimataifa, wakaziangalie wenzetu, ili sasa kutangaza utalii pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo tuwashukuru Serena Hotel ambao kwa kweli wakati tumewaambia tunataka kufanya jambo hili kubwa, walisema hawajasita kabisa kutuunga mkono, kusema kwamba shughuli zote ambazo zitafanyika pamoja na wageni wote watakao kuja kutoka nje ya nchi basi watafikia Serena Hotel. Kwa nini? Kwa sababu ni hoteli ambayo ina ubora wa kimataifa na iko nchi mbalimbali duniani. Tunaamini wageni watakao kuja Tanzania watapata huduma za kimataifa, hawatajisikia kwamba kuna kitu wamekosa, kwa sababu sisi kwenye hizi tuzo, pamoja na kutangaza Kiswahili, pamoja na kuhakikisha wadau wa sekta ya tamthilia wanapata uwezo na kusafiri na kupata vitu mbalimbali, lakini tunataka nia yetu kubwa kutangaza utalii, kwa sababu tunaona serikali inajitahidi na wadau binafsi wanajitahidi kuongeza idadi ya watalii nchini, wa ndani na wa nje. Sisi tunaona hilo jukumu pia ni la kwetu kulibeba, kwa sababu sanaa na utalii ni vitu ambavyo huwezi kuvitenganisha. Ili utangaze utalii lazima utumie sanaa, na ili sanaa ikue lazima uwekezaji ufanyike kupitia utalii. Kwa hiyo tunao wenzetu na wenyewe watazungumza ni kwa jinsi gani wanaweza kufanikisha na kutoa huduma mbalimbali ambazo zitaweza kukidhi kwa wageni, lakini pia kuwajulisha Watanzania kwamba hoteli kama hizi zinapojengwa nchini sio kwa ajili ya wageni tu. Unaona, waje kwenye hoteli kama hizi waweze kupata huduma. Lakini tamthilia zetu nyingi wakati mwingine zimekosa ubora kwa sababu ya locations tofauti tofauti. Waandaaji au watayarishaji wa tamthilia nchini wasiogope kuja kwenye hoteli kama hizi na kuzungumza nao ili kupata ubora wa kile kitu ambacho wanataka kufanya. Kwa mfano kama sini au kipande kinataka mtu ambaye ana yuko labda wa hadhi fulani, ana kikao sehemu fulani, asiogope kwenda kuja Serena akafikiri labda atashindwa kupokelewa na akafanya kitu kizuri. Kwa hiyo Serena wapo kwa ajili ya hiyo, tuhakikishe kwamba tunafanya mabadiliko chanya kwenye eneo letu. Mwisho, sisi tuna matarajio kwamba wa hizi tuzo ni kwamba kwanza hizi tuzo zinaangaliwa kama mfano wa kuigwa, unaona, na pia ilikuwa ni kiunganishi kati ya wadau wa ndani na nje ya nchi.
Unaona, lakini pia kutuliza kiu ya wahusika kutambuliwa. Kwa nini? Toka miaka ya 90 tumeanza sekta ya tamthilia, hakujawahi kuwa na kitu cha moja kwa moja cha kuwatambua wadau wa tamthilia nchini. Kwa hiyo sasa kumekuwa na kiu kubwa. Sasa hizi tuzo matarajio yetu ya kwamba itaenda kutuliza ile kiu, lakini pia kuitangaza nchi kimataifa. Ni jukumu letu kama wasanii wa Tanzania kuhakikisha kwa namna yoyote ile, kwa kazi zote tunazofanya, kuhakikisha ndo tunaitangaza nchi kimataifa. Na ndio maana hata rais wetu alitengeneza Royal Tour, akaja na Amazing Tanzania. Zote hizo ni kuhakikisha kwamba tunaitangaza nchi kwa kadri tunavyoweza, lakini kukuza uchumi wa wadau na nchi kwa ujumla. Kwa nini? Tunaposema tunatangaza tunapata mwigizaji bora wa tamthilia nchini na akapata nafasi ya kupata endorsement tofauti tofauti, ataongeza kipato. Atakapoongeza kipato yeye atalipa kodi. Atakapolipa kodi nchi itafaidika kupitia kodi ambayo atalipa. Lakini kitu kingine ni kutangaza lugha ya Kiswahili duniani. Juhudi zimefanyika, sasa hivi kuna siku ya Kiswahili ipo ambayo inaadhimishwa. Sasa tuna sisi wenye Kiswahili chetu, kwa sababu watu wengi nchi zingine wanasema wao Kiswahili ni mali yao. Sasa Kiswahili asili yake ni Tanzania, Watanzania ni sisi. Tuna wajibu wa kuhakikisha tunakitangaza Kiswahili pamoja na kujua kwamba chimbuko la Kiswahili ni Tanzania na Mtanzania ndo anaweza kuongea Kiswahili, Kiswahili sanifu. Watu wanasema kubidhaisha lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kuna mambo mengi yatafanyika, kuna mambo mengi ya utalii yatafanyika, kuna mambo mengi ya kupokea wageni mbalimbali kutoka nchini. Rai yetu kwa wadau mbalimbali wa sekta ya sanaa, hili jambo ni jambo la kwetu, kwa sababu mimi mwenyewe ni mdau kwenye sekta ya sanaa, ni la kwetu, tulipokee kwa namna chanya kama ambavyo tuliamua kwa ajili yao. Lakini pia serikali, sisi tuko kwa ajili ya kuhakikisha tunaisaidia serikali kufanya majukumu yake. Unaona, kwa sababu kama mnavyojua watu wengi wamejikita kwenye kuandaa tamthilia hizi. Kwa hiyo hata ule mzigo wa serikali kwa watu kukosa ajira, kwa kweli tunaisaidia kwa sababu watu wamejiajiri wengi sana, watu wamepata ajira humu, wanafanya maisha yao kupitia tuzo hizi. Kwa hiyo na kupitia tamthilia hizi. Kwa hiyo sisi tunataka kuona kila mtu ambaye anajishughulisha kwa wakati tofauti tofauti aweze kupata uchumi ambao unatakiwa. Kwa kusema hayo, labda kabla ya maswali tuwasikilize wenzetu wa bodi ya filamu, labda wana lolote